Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wadau wetu ni pamoja na wakulima. Kwa hiyo wakati tutakapokuwa tunawatetea wawekezaji kwa kila namna, lazima vile vile tutetee wakulima wetu, kwa sababu nao ni sekta binafsi. Kwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naungana naye kuwapongeza sana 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 Unilever kwa kuwa wanalipa malipo kwa wakulima kwa wakati, hawana usumbufu. Unilever ni kielelezo cha aina ya wawekezaji tunaohitaji hapa nchini. Tunaomba wawekezaji wote wawaige wenzetu wa Unilever. Yapo malipo ya wakulima yamechelewa mno. Inakuwa mwekezaji anakuja hapa nchini kukopa wakulima wadogo wadogo, haikubaliki. Sasa amesema mkuu wa mkoa, yeye anatoka Mara, huko tunaita bita ni bita mura. Amekuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ufumbe macho, na naomba tusifike huko. Wale wawekezaji wakumbuke wana wajibu kama ambavyo sisi tuna wajibu wa kuwatetea wawekezaji, wana wajibu. Umechukua chai ya mkulima, lipa, lipa. Malimbikizo mengine yanatia aibu. Tusingependa kuwataja kwa majina, lakini tungependa kwa maneno haya tubadilike, kwa sababu sisi tunawajibika kwa wananchi na wakulima ndio wengi na ndio walitupa kazi hii, ndio walipiga kura. Hatuwezi kuwatelekeza katika hatua hii na kukaa na mwekezaji ambaye pamoja na kutaka kumtetea amechukua kahawa ya mkulima, anakusanya hela, anaweka kibindoni, kauza chai, kishapata hela, hamlipi mkulima. Hili halikubaliki.